Mkubwa kweli. Hivi unanikumbuka?
Hapana, mimi sikukumbuki dada yangu.
Ni muda mrefu sana Kwisa, nilikuacha ukiwa mdogo sana. Huwezi kunikumbuka. Vipi lakini za siku nyingi?
Safi tu dada yangu.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kidogo.
Pole sana Kwisa, maana nilipata taarifa kuwa mama yako alifariki. Pole sana. Najua umeumia sana. Lakini pia usikate tamaa. Ni changamoto tu za kawaida. Hizo zinampata kila mtu. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa ukae tu uzoee, uchukulie ni hali ya kawaida, uendelee kufanya kazi zako vizuri kama zamani. Pole sana rafiki yangu.
Kikweli dadangu mimi nishapoa na tangu mamangu afariki ni wiki 2 sasa hivi zimepita. Kwa kidogo nakuwa na amani, yani kama hivyo watu wanakuja kuniona nyumbani hivi na vile. Basi sasa hivi najisikia nipo na amani kwa sababu nipo na dada yangu pale. Hakuna kitu chochote kinachoharibika.
Aha, alafu nimekumbuka kitu. Vipi lakini dadako jambo?
Dada yangu mimi mzima kabisa. Na hapa nyewe nimetoka kuchukua mbolea, kuna kibustani fulani tunalima lima pale nyumbani, ndio tunaenda kuweka weka pale kidogo.
Aha.
Lakini dadangu mimi sikufahamu.
Utanifahamu tu Kwisa. Usijali kuhusu kunifahamu, wala usipate shida. Sasa mimi nilikuwa na wai, ila kesho nitakuja kuwasalimia wewe na dada yako. Nitakuja kuwaona.
Basi sawa, mimi nitafurahi sana kukuona ukija nyumbani.
Aya. Aya, ubaki salama.
Sawa, kwa hiyo nyumbani unapajua au nikuelekeze?
Napajua, wala usipate shida.
Basi sawa basi dadangu. Uwe na mchana mwema.
Na kwako pia.
Naona umeniletea majibu sahihi Shanaiza.
Hapana mkuu. Mkuu, kiukweli kazi ulioniagiza imekuwa ngumu kiupande fulani. Nimejaribu kukutana na yule kijana, nikajaribu kuangalia ile pete, nimeifuatilia vizuri, lakini kazi inaonekana kunishinda mkuu, yani inaonekana ni nzito kiasi fulani.
Kwa nini ushindwe kazi Shanaiza na wakati umeaminiwa?
Ni kweli mkuu, nimeaminiwa, lakini sasa yani inaonekana ni nzito. Yani nimejaribu kupambana, lakini naona kama kuna vitu viko pale. Najaribu, nashindwa nifanyeje?
Shanaiza, umepewa nguvu kubwa sana, umeaminiwa. Timiza nguvu zako, onyesha uwezo wako. Uwezo ukashindwa kwa ule kijana, ni kijana mdogo. Na mimi siwezi nikapambana yule, ni mdogo Shanaiza. Fanya kazi Shanaiza, wewe sio wa kushindwa.
Ni kweli mkuu, lakini pale napoona kabisa kazi imekuwa ngumu, lazima nije kutoa taarifa. Mkuu, mimi nahisi kabisa kwamba tutakuwa matatizoni mimi na wewe, na ndio maana nimeamua nije nikwambie. Kwa yani kuna uzito huko pale.
Tuwe matatizoni mimi na wewe, kitu ambacho hakiwezekaniki Shanaiza. Sasa basi, nitakupa adhabu nyingine.
Ah?
Nitakupa adhabu nyingine Shanaiza.
Mimi? Hapana mkuu, sasa ukinipa mimi adhabu mkuu. Mkuu hapana, usinipe adhabu. Basi naomba nafasi nyingine ya mwisho mkuu. Naomba nafasi nyingine ili tuweze kujua tunafanyaje mkuu.
Mkuu, basi nisaidie, niongezee nguvu.
Sasa nidegelekage Shanaiza. Unyanda yunu atale ndo sana. Ndimage untule hakiganja.
Sawa sawa mkuu, nakuela kwa nakuita shene.
Dada! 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 Dada!
Nini?
Dada!
Wewe. Nini? Kwisa. Kwisa.
Dada!
Kwisa, Kwisa nini? Nini Kwisa? Ndugu wangu nini bwana? Kwisa, Kwisa, Kwisa. Kwisa. Wewe Kwisa.
Usiniogope. Usiniogope. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia tu. Mimi ni malaika, nimetumwa nije nikusaidie. Najua hapa karibuni tu mmetoka kuondokewa na mama yenu. Hivyo basi, pole sana. Huyu ni watu tu wanamchezea. Kwa hiyo wala usijali, atakuwa sawa na atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Isipokuwa ana pete kwenye mkono wake wa kulia. Naomba uivue hiyo pete na kisha unipatie. Nitakuwa nimekusaidia na atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Fanya kama ninavyokuambia. Toa kwa haraka. Weka hapa.
Hivi ndio navyotaka ufanye kazi Shanaiza. Naamini umelifanikisha hilo.
Hapana mkuu. Mimi nimeshindwa. Kazi ni ngumu sana. Umenipa kazi ngumu ambayo iko nje ya uwezo wangu. Nimeshindwa kufanya chochote mkuu. Siwezi tena kuendelea kufanya. Nitahatarisha maisha yangu.
Yule ni kijana mdogo Shanaiza, hawezi akakushinda. Sasa ninawekeza nguvu, hakuna jambo linaloshindikana toka tuanze kazi zetu.
Sawa mkuu, kama utaweza kufanya mwenyewe ni sawa, lakini mimi nimeshindwa kabisa mkuu. Leo nimeenda kufanya. Hapana, naogopa nitahatarisha maisha yangu. Siwezi. Fanya wewe mkuu.
Unamaanisha nguvu zote ulizopewa unamshinda yule kijana mdogo yule? Sasa basi, ngoja nikuoneshe watu wazima wanavyoenda kuifanya kazi.
Lakini vipi sasa mdogo wangu unaendeleaje?
Na kikweli dadangu sasa hivi kidogo naona mwili unaanza kurudi rudi. Sasa hivi naanza kujisikia vizuri kidogo.
Kichwa bado hakiumiumi sana.
Kichwa kimepoa poa kidogo, lakini kinauma kwa mbali.
Sema kwa sababu nishakukana na haya maji, kitapoa kidogo.
Najivunia sana kuwa na wewe dadangu. Yaani naona kama bado tupo na wazazi wetu.
Usijali, ni wajibu wangu mimi kufanya hivyo kama dada yako. Lakini isipokuwa mimi siku ile kikweli, yani umenichanganya kidogo mdogo wangu. Kwa sababu nilikuwa ndani. Nashangaa tu mtu ananiita dada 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 dada. Lakini jinsi ulivyokuwa unaniita, yani kama sio mtu ambaye yupo kawaida, yani kama kuna kitu kimempata hivi, unajua? Yeye nimetoka kule ndani, mkuku mkuku nafika hapa. Wewe ndo unalalamika kichwa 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 imedondoka chini. Na mfuko wa mbolea uko pembeni. Umeona? Mimi nikaanza kusema huyu kwani ana tatizo gani? Kila nikikuuliza shida nini unalalamika tu dada kichwa dada kichwa dada kichwa dada kichwa. Mara vu ukazima. Sasa mdogo wangu baada ya kuzima wewe, mimi nikatoka. Nikaenda mpaka kule juu shambani. Naenda kutafuta zile dawa za miti shamba. Nimefika hapa naanza kukanda. Nimekukanda. Sasa cha kushangaza, nikiwa bado nakukanda kanda yani, akatokea mdada mmoja hivi. Yule dada ni mzuri. Unajua ni mrembo. Na hapa kijijini sijai kumuona hata siku moja. Lakini alivyokuja pale akasema, "Oh, usiniogope, mimi ni malaika, nimekuja kuwasaidia." Na pia alichonishangaza yani kwamba kila kitu kinachotuhusu sisi ni anafahamu. Mpaka niambie poleni, maana juzi hapa wiki tu hizi zilizoisha mmetoka kufiwa na mama yenu, poleni sana. Lakini pia mdogo wako anafanyaje? Anachezewa tu na watu. Umeona? Ila mimi nitawasaidia. Lakini katika kuongea hivyo akaja tu akatamka neno moja. Akasemaje? Ebu nigee hiyo pete alovaa mdogo wako. Sasa kutokana na mimi vile ulivyokuwa afu na yeye jinsi yani ninavyomuona, nikaja pale nikatoa pete nimpelekee. Ile nampa tu ile pete. Yule dada akajivuta kwanza nyuma. Bado mimi nikamfuata. Nilivyomfuata tu ile nataka kumpa, akakimbia.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba dadangu, yaani jana mimi nimekuja mpaka hapa nyumbani mwenyewe kabisa.
Umekuja mwenyewe mdogo wangu mpaka unaniita dada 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 dada, tena mfuko umeutua chini. Ukaanza kulalamika kichwa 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 kichwa. Mimi nakuuliza nini? Ukaongea unashika tu yani kichwa ile, yani kwa biashara ni kichwa kichwa. Basi.
Si ni mapito gani ya dadangu mimi napitia?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo yaani wewe ulivua kabisa pete ukampa.
Ndio mimi nimevua pete nimempa. Alivyofanya vile mimi nikakurudishia tena pete.
Lakini dadangu amekosea sana. Siku nyingine dadangu usifanye hivyo. Unatoaje kitu kwenye mwili wa mtu bila ridhaa yake?
Sasa hivyo mdogo wangu unavyotegemea mimi ningefanyaje? Yaani katika hali uliyokuwa nayo wewe unailaumu kwa sababu hujajiona, lakini laiti ungejiona hata ningekuwa ni mimi ungenisaidia. Kwa mimi alivyoniambia vile ndio kiangani malaika, unajua ni malaika ni wanakuwaga ni malaika wa heri. Ndio mimi nikamwa nimpe pete.
Sasa dadangu, mimi sina haja ya kulaumiana wala kugombana na wewe. Kikubwa tu mimi nashukuru sana kwa huduma unazonigea na unazoendelea kunigeia. Saidie maji ya kunywa tu dadangu, yaani hapa hata sielewi, kichwa kinauma balaa.
Na ukinywa maji mengi ndio vizuri.
Ah, Kwisa.
Ah, kaka.
Ah. I say, niambie kwanza.
Fresh kaka, vipi?
Ah, si safi.
Naona upo bwana.
Mimi nipo. Ah, si. Naona mpo hapa hapa tu nyumbani kwenu.
Na si tupo kaka bwana, za siku nyingi.
Ah, si nzuri.
Umenisusa kitambo jaja sasa, yani leo umeniita tu hapa naona Huyu mtu tena imekuwaje kuwaje kaja hapa leo?
Yaani kwanza mambo mengi, ndio maana hapa sasa hivi penyewe nimevunja kwanza mizunguko zote nikasema ngoja nimtembelee. Maana nisikia tu habari chini chini unaumwa.
Jamani kakake.
Yeah.
Mzima.
Mimi mzima.
Karibu, leo umekuja kwa rafiki yako.
Nakwambia kwanza nilikuwa nimemkumbuka kweli yani.
Sema angalau namshukuru Mungu, mdogo wangu anaendelea vizuri kwa kweli.
Angaa si ya kukaba ila hayo maji.
Wah, tena damu.
Bora anywe maji, unajua maji yana muhimu sana kwenye mwili wa binadamu eh.
Kweli maji ni muhimu sana, maana bora upungukiwe vingine kuliko maji. Ile umekula? Maana ulikuwa unaumwa nasikia.
Kaka, sielewi kabisa. Yani sijui ni majanga gani amenikuta yani. Sio nilikuwa naumwa na hapa nyewe bado naumwa yani. Sema tu najikaza kwa vile mimi ni mtoto wa kiume.
Asie, pole sana. Vipi? Mambo mengine hapa nyumbani?
Mambo mengine yako sawa kakaangu, lakini sielewi sijui ni mitihani gani inanikuta yani. Sio ni kuna watu wananichezea sijui mimi hata sielewi yani.
Ya, naona uko na dada yako kipenzi hapo.
Bwana nipo na dada yangu. Yaani ninavyomuona dada yangu hapa namuona na mama yangu mtupu.
Na nyinyi ni mapacha, yani woga mwachanagi hivi. Yaani mmegandana kama ruba.
Ni kweli. Lakini dada ujua au mshikaji kushangazi kweli. Unajua tena kitambo.
Kweli na mimi ndo nashangaa, maana nikasema da, lakini sio mbaya madam kaja ukiwa unaumwa. Ndio utajua ni rafiki wa kweli.
Hujaja kitu.
Si umekuja ukiwa unaumwa.
Kwa maisha mimi kaka ningekuwa mzima bwana usingekuja eh. Tunapishana tu mitaani, nikipita kwenye vijiwe vya kahawa kule namuona yule juu kwa juu tu.
Sasa unajua mambo mengi hapa town, mambo mengi mengi, unakuta unaenda town wapi unarudi, unakuja hapa.
Ndio.
Si unajua tena. Shida yako unakwambiaga Kwisa. Punguza ama vitu ndugu yangu mengi mno unayaweka ndugu yangu, unakusababisha mengine ndio unaugua.
Hamna kaka, si unajua tena hizi kacha tu kawaida.
Ni kweli huyu inabidi apunguze maana kama mganga.
Hata dada na nini haya?
Kwanza cheki anaogopesha mengi mengine mekundu si mengine meusi.
Hizi ni rangi tu, yani ni rangi tu. Mbona mimi hapa nimevaa shati jeupe, rangi nyekundu. Hizi ni rangi tu bana, kwa kawaida bana dada yangu, bana dada.
Kweli hilo ni rangi la. Upunguze mengine na bwana, usio unaugua kila siku ni haya yanasababisha ndugu yangu.
Mbona dada yangu wewe unapata kichwa wewe? Yaani wewe umekuja umeongeongea kwa makacha makacha, huyu naye ndo anapata kichwa cha kuongea ongea hivyo. Bwana dada bwana, mbona hizi za kawaida tu?
Kweli unajua. Kwisa. Kumbe ukutana mikononi na dude kama hili.
Hamna bwana kaka yangu, hii sina niliu tu rembo tu.
Haya ndio nakusababishia ndugu yangu unaugua kila siku, umeona? Haya ndio nasababisha ndugu yangu.
Hamna bwana.
Haya madude ni ya kuvua ndugu yangu, haya ni ya kuvua.
Kaka. Kaka. Kaka.
Hivi haya maisha mpaka lini? Kwa nini kila siku majanga kwangu tu? Mungu, hebu nipumzishe na mimi basi kiumbe wako. Hivi pete na nini? Na kwa nini kila siku watu wanaifuatilia? Natamani kujua pete ndani yake kuna kitu gani? Maana kila kukicha maadui wanazidi kuongezeka, na yote kwa sababu ya hii pete. Kichwa changu kinashindwa kuamua kwa sasa. Pete, hebu ongea na mimi basi. Hebu fungua mdomo Pete, unieleze una kitu gani ndani yako, kwa maana maadui wanazidi kuongezeka kwa sababu yako wewe. Sio kwamba nakung'ang'ania, hapana, ila kila nikitaka kukutoa unazidi kuning'ang'ania, unanipitisha katika njia ngumu sana. Pete, Pete, nini mwafaka maisha yangu? Mbona nipo na wewe lakini hamna cha afueni, hamna cha afadhali. Nakula kwa shida, natafuta hela kwa shida. Ila sawa, acha inyeshe tuone panapovuja.
Chejeshi.
Franki! Franki! Ka Franki! Ka Franki! Ka Franki ni wewe? Ulikuwepo wapi? Eh? Jamani, Ka Franki. Ulikuwepo wapi? Ka Franki. Mbona unijibu? Mi Eva. Ka Franki. Ka Franki, mi Eva. Ka Franki. Mbona unaniangalia unijibu?
Eva.
Ndiyo.
Si niliwaambia? Si niliwaambia? Mnaona sasa kinachoenda kutokea? Samani nini? Niliwaambia fanyeni juu chini, wale watu hawatakiwi kukutana. Mnacheza na himaya yangu, si ndio? Sasa basi, sina maneno mengi ya kuzungumza. Ninataka mfanye juu chini, muniletee pete ya ajabu inifike hapa. Kama nilivyoweza kuambia kuwa wale wakikutana, sisi tutakuwa katika hali ngumu sana. Tutakuwa katika njia nzito kweli kweli. Kwa sababu wale watu watakapoweza kukutana, sisi itakuwa shida kweli kweli kuweza kuipata ile pete. Na nguvu zao zitakuwa kubwa kweli kweli kuliko hata sisi. Mnacheza na himaya yangu, si ndio? Hapana nini? Siku leo mmenikasirisha kweli kweli. Nimechukia kweli kweli. Sasa basi, sina mengi ya kuzungumza. Fanyeni juu chini muweze kunipatia ile pete.
Kaka Franki, ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana. Eh? Ulikuwa wapi?
Eva dadangu,
Be.
kwa sasa mimi siitwi Frank.
Unamaanisha nini yani?
Kwa sasa ningeomba uniite Kwisa na sio Frank tena.
Kwisa? Kwani nini kimetokea mpaka ukaamua kubadili jina? Wewe si ni Frank wewe unajiita Kwisa. Kaka upo sawa?
Mimi nipo sawa Eva. Niliyoyapitia dadangu ni mengi, ni mengi sana. Hivyo ilinilazimu nibadilishe jina na kujiita Kwisa, si Frank tena.
Kaka, hiyo sio sababu. Mimi na wewe tumepitia vitu kibao, tumepitia maisha magumu ambayo hayaelezeki. Lakini ni nini kilichokufanya, ni kilichokupelekea, shida gani uliipata mpaka ikakufanya wewe ukabadilisha jina?
Eva dadangu, mimi nadhani hayo mambo sio ya kuyaongelea sana, masuala ya majina. Kikubwa tumekutana mimi na wewe na hatujaonana muda mrefu sana. Mimi mwenyewe kukukumbuka imechukua ni muda mrefu sana. Hivyo hizo mada tutaongea tu huko mbele siku tukitulia. Kwa sasa tuongelee mada zingine. Ila ningependa uniite Kwisa, sio Frank tena.
Aya, sawa. Niambie unaishi wapi?
Kiukweli dada yangu, mimi sehemu ninayoishi ni sehemu tu hizi za kawaida kama ulivyoniacha. Sina sehemu maalum pa kuishi. Nahangaika hangaika tu mitaani, nakotokota makopo, sehemu yote nitakaoona ipo sahihi najistiri kulala, mimi nalala. Popote kambi.
Najisikia vibaya sana kiukweli.
Yaani najisikia vibaya kuona kwamba mimi naishi maisha mazuri na kula milo mitatu kwa siku, alafu kakaangu kumbe unateseka tu mtaani. Sasa sikiliza kakaangu, nikwambie, mimi kuna mama mmoja naishi naye, hana shida kabisa. Kwa naomba mimi na wewe sasa hivi hapa tuongozane, tuende huko nyumbani na kuomba. Achana na haya maisha, haya sio maisha. Umepata tabu sana.
Eva, hilo haliwezekani.
Kwa nini siwezekane? Uone si mimi nafurahia maisha unayoishi?
Sasa Eva, mimi na wewe, yani from nowhere tu kwanza mimi jinsi nilivyo. Mtu tu aende pale unipeleke anipokee. Huwezi jua mama ana roho gani, na mimi sijajua mama unaishi naye, yani umekutana naye vipi, afu tu niende tu pale mimi nakaa naye. Hicho kitu hakiwezekani. Kikubwa mimi nitaendelea kupambana na maisha yangu hivi hivi, nitakula kwa shida, najua tu ipo siku maisha yangu yatakuja kubadilika.
Nimechoka kuona ukiwa kwenye maisha kama haya. Kila siku, kila mara tunapotezana tukikuja kukutana, yani sipo tayari kukuacha tena hapa leo. Naomba tuende. Kaka!
Wewe hapa wapi?
Eh? Nikuulize wewe hapa wapi?
Uniulize mimi vipi? Hapa wapi?
Wewe ndo nikuulize hapa wapi? Maana mimi si nimekukuta wewe kule.
Oh, usinifanye mimi sina akili Eva ujue.
Kaka nini? Hapa mimi ndo nikuulize wewe hapa wapi?
Eva nishaanza kuwa na wasiwasi na wewe.
Wasiwasi na mimi wasiwasi gani? Mimi ndo nikuulize wewe maana mimi sielewi. Yaani tumetokea kule na shangaa tuko hapa.
Kwa hiyo mimi nikuuliza wewe na unaniuliza mimi?
Mbona unanikaripia?
Eva, kuna mchezo unanichezea wewe.
Mchezo gani?
Kuna mchezo unanichezea Eva eh?
Kaka, mimi nikuulize hapa wapi? Maana wote hatujui hapa ni wapi. Basi tuondoke nyumbani.
Uniulizaje mimi? Uniulizaje mimi? Mbona mimi kila siku masuala kama matatizo kama haya yanitokei? Yanakuja kunitokea tu nipo na wewe tu hapa.
Basi twende nyumbani.
Twende nyumbani wapi? Wapi? Nilishakwambia mimi kwenu siwezi kwenda. Kwa sababu sijui mtu unaishi naye ni nani. Kwanza wewe ni nani wewe?
Frank, mimi si dadako. Frank, unaniuliza mimi nani?
Sawa dada yangu, lakini wewe ni nani?
Mimi dadako. Ah, basi tuachane na hayo mambo yote. Twende nyumbani. Maana hapa penye mazingira yenyewe siyaelewi. Bora twende nyumbani. Tuondoke.
Hebu nisikilize Eva. Maana tangu tumekaa kule unalazimisha hilo swala. Twende nyumbani, twende nyumbani, twende nyumbani. Nilishakwambia mimi siwezi kwenda pale kwa sababu yani mimi pale sio kwetu. Cha kwanza mwenyewe pale umepewa msaada, afu mwisho wa siku tena unipeleke na mimi.
Nimeshakwambia pale hamna shida kabisa, yule mama yuko sawa. Tuondoke kabla mambo hayajabika, watu tutakuja tena.
Eva, nina wasiwasi na wewe. Eva, wewe utakuwa mshirikina.
Mimi mshirikina.
Ndio. Yaani naona kabisa dalili kwamba hata wewe ni mshirikina. Kwa sababu haiwezekani mimi unaniforce niende kwenu. Nishakwambia kabisa mimi sitaki kwenda. Nitahangaika na maisha yangu niache vipi, lakini unaniforce.
Sijawahi kutegemea kama unaweza kuongea maneno kama hayo.
Sio naweza kuongea maneno kama hao, nisikilize. Kuanzia leo Eva. Kuanzia leo naomba ukae mbali na mimi.
Usiseme hivyo kaka.
Niache.
Mimi unajua kabisa maisha yangu bila wewe mimi siwezi.
Nisikilize, maisha yako bila mimi huwezi vipi Eva?
Kaka, twende bwana nyumbani. Niambie tu unanitania.
Nisikilize Eva. Eva wa sasa hivi sio kama wa zamani nilomzoea mimi. Kwa kuanzia leo naomba ukae mbali na mimi kwa sababu nikiwa karibu na wewe maisha yangu naona kama yataenda kuwa hatarini.
Kaka, niambie unanitania.
Niache Eva.
Kaka.
Chilongo.
Chilongo. Chilongo.
Ai. Pete iko wapi? Pete ipo wapi?
Waikosa mkuu.
Kosa mkuu.
Mmekosa. Mmekosa vipi pete?
Mkuu, wale wana nguvu zaidi yetu.
Niliwaambieni mimi. Kwa maana hiyo nataka kuniambia uwezo niliokupatieni nyinyi ni bure, si ndio?
Mkuu, wale washakutana, wana nguvu zaidi yetu.
Mnanikera, mnazidi kunikera.
Samehe mkuu.
Siwezi kuwasamehe, siwezi kuwasamehe kwa kitendo hiki mlikonifanyia, mlikokifanya katika himaya yangu. Sasa basi, ninasema hivi, nitakupeni adhabu.
Kwa nini mwanangu unatoka bila kuaga? Nahangaika kukupigia simu na simu yako haipatikani. Unafanya nini?
Samahani mama, simu ilizima chaji afu mwenyewe nilikuwa sijatarajia, ila yaani unaona nimechelewa kwa sababu yani kuna mambo ya ajabu huko nimekutana nayo. Hata sielewi yani.
Umekutana na kitu gani?
Yaani hata sielewi nianzie wapi. Si nilikwambiaga na yule ndugu yangu anaitwa Frenki, tulipotezana. Leo nimemwona kwa macho yangu mawili pale juu.
Wewe umekutana naye?
Ndio.
Yuko wapi sasa? Kwa nini usingekuja naye hapa?
Sio rahisi kama unavyofikiria mama. Yaani haitwi kwanza Frenki tena, anaitwa Kwisa. Yaani ndio jambo ambalo yaani hata kunikumbuka hanikumbuki, hanijui. Yaani ni ngumu kukuelezea. Yaani
Basi binti yangu usiseme hivyo. Si umemkuta mtaa huu tunaoishi sisi?
mtaa huu nimekutana naye pale juu. Mtaa juu, lakini amekataa kata kata, amesema yeye hanijui, anaitwa Kwisa sio Frenki tena. Yaani vitu vya ajabu kwa kweli, hata sielewi. Mimi nahisi kabisa kama nina mkosi.
Basi usijali mwanangu. Na usiseme kwamba mimi nina mikosi. Hakuna binadamu mwenye mikosi. Binadamu yoyote aliyoumbwa na Mungu yuko sahihi tu. Sema wewe na ndugu yako mmepotezana ni muda mrefu. Inaweza ikawa pia labda wewe pia kakusahau. Umenielewa mamangu?
Ndo abadili hadi jina mama.
Ndio inavyokuaga mwanangu. Mtu akawa kijijini anatumia jina lake halisi, akija hapa Dar es Salaam anatumia jina lingine, au akaenda mkoa mwingine akatumia jina lingine. Hilo lisikupe shida. Mimi na wewe tutazunguka hapa pote, tutaingia nyumba hadi nyumba, tutauliza kila kona tutakayopita.
Kweli.
Na kuahidi mamangu.
Sawa mama.
Fresh kaka, vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Da, samani ndugu yangu, naomba kukuuliza. Kikweli sio siku ya kwanza leo nakuona, toka nirudi nakuona. Ila kabla sijaondoka nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Frenki. Wewe sio Frenki?
Frenki?
Eh, wewe sio Frenki?
Frenki. Mimi si tu Frenki, afu na hilo jina la Frenki yani sijawahi kulisikia.
Kweli?
Mimi si tu Frenki na la Frenki simjui. Mimi naitwa Kwisa.
Kwisa. Basi samahani, itakuwa nimekufananisha. Sio siku ya kwanza wala mara pili nakuona. Unaishi wapi mtaa huu?
Ah. Mimi nipo tu ndugu yangu, nipo.
Upo kivipi?
Yaani mimi sema kukaa ni sina. Yaani si unajua tena. Si unajua maisha ya kiume, eh? Kuhangaika hangaika namna gani vipi basi hivi eh? Kifika jioni nikiona bwana hapa kuko salama najitundika. Si unajua maisha ya kiume ndugu yangu.
Hayo maisha mimi nishawahi kuyapitia ndugu yangu. Yaani nishawahi kulala nje. Ni sio mara moja wala mara pili kulala bila kula. Rafiki yangu mkubwa alikopo njaa ndugu yangu. Kwa nikiona mtu sana anafanya hizi shughuli, huwa nahuzunika sana na namuonea huruma sana. Kwa sababu iko ni kimzigo kidogo, lakini changamoto yake ni kubwa sana. Isitoshe mwenyewe unaona sasa hivi kipindi cha baridi, unalala nje, unashuka. Kikweli unateseka. Ila mimi ningeomba nikusaidie.
Kama utojali lakini. Au unasemaje? Twende ukaishi mtani kwangu.
Ah, we, sio kweli. Yaani kwamba yani tukutane tu from nowhere njiani uniambie eti tukaishi nyumbani unaishi peke yako mkubwa kweli. Hivi naingia akilini mwanangu?
Serious. Nipo serious ndugu yangu.
Sio kweli kaka.
Hujawahi kuniona hata siku moja?
Sura sio ngeni.
Ah, yaani namaanisha hivyo sio kwa maana vipi? Leo sio mara ya kwanza au mara ya pili mimi kukuona. Unakumbuka kuna siku fulani tu nilikukuta pale unapima haya madude, haya machupa. Pale unapouza machupa pale nilikuta unapima mpaka nikakupa 1000 ukanunua miogo na umenisahau?
Da! Kumbe ndio wewe kaka.
Ndugu yangu.
Da, yani kichwa changu kaka kina vitu vingi sana. Yaani sijafa lakini naishi kama nimekufa vile.
Kawaida ndugu yangu. Basi mimi ningeomba nikusaidie. Kikubwa ni uaminifu tu.
Yaani hapo sawa kaka, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo yani wewe yani tuseme unataka kunisupport yani kwamba nitakuwa natulia magetoni kwako au vipi?
Yeah. Ila kikubwa mimi ni binadamu na mimi pia ni kijana kama wewe.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa hapo kwenye kusaidiana. Lakini yani kiukweli kaka, yani mimi ungeniacha tu kwa sababu mimi nitafight mwenyewe, mimi ni mwanaume kakaangu.
Hapana ndugu yangu, wewe ni kijana mwenzangu. Kijana mwenzako anapopitia changamoto, kama una uwezo kumsaidia, ni heri umsaidie. Sijui umeelewa ndugu yangu. Mimi nimeamua kwa moyo wangu mmoja. Kwa sababu maisha unayoishi wewe mimi nayajua, na hizi changamoto ya kazini nazijua vizuri na nimepitia. Mimi ningeomba, nipo chini ya miguu yako, ningeomba. Naomba nikusaidie kwa hilo. Twende.
Basi sawa kakaangu, twende.
Sema sasa, humu kuna nini kwani?
Amna nani, yani brother, yani kwamba hii mimi ndio biashara yangu.
Ah, wewe achana nayo, achana nayo. Vitu vya kula leo kesho vipo. Acha nisikilize basi ndugu yangu. Humu kuna chupa tu.
Ndio.
Achana nazo.
Yaani kwamba kaka mimi ndio maisha yangu.
Yaani nacho hujaelewa ndugu yangu. Nahitaji tuishi maisha mapya, si haya tena ambayo unaishi wewe huku. Mimi si nimeamua nikusaidie. Niamini basi. Achana nayo.
Yaani kwa hebu nisikilize na mimi basi brother. Yaani kwamba hii mimi ndio biashara inaonekania hapa mjini.
Nakwambia vipi hii kazi mimi nimefanya naijua A to Z. Yaani kwa maana mpaka nakupokonya mzigo uachane nao. Hii sipangano unapata 200, mzigo wote unapata 200. Kuna nini unafikiri? Achana nayo. Kila kitu nyumbani, wewe ni kuna wasi. Niamini basi. Niamini ndugu yangu. Hawezi kuingia kutoka na mazingira. Sasa fanya vipi? Chukua ndoo kakinge maji hapo kaoge. Nguo hizi hapa.
Hizi nguo za kubadilisha
Hilo unabadilisha, ukishaoga unajifuta unavaa hizo. Ndoo hapo. Bomba lipo hapo.
kwa hapa nyuma.
Hapo. Jiamini ndugu yangu hapo nyumbani, mbona relax. Yaani bado una hofu. Wewe ndugu yangu bwana.
Mpaka hapo.
Ah, wewe na shida, umesikia? Ukiingia hapo kuna kama ndoo juu, kuna kioo, kuna kitanda hapo, ukifika mafuta hapo pale pale juu tu.
Ah.
Wewe sio kwa mwenyeji bwana, sababu vitu vingine baba kupelekea mimi. Wewe ingia tu ndani kama nilivyokuelekeza.
Hapo hapo.
Yaani bado una hofu. Sasa mimi namchuna ngozi. Mimi yangu kumsaidia tu. Lakini lazima una hofu. Unajua mtu mjua kujua mmekutana na kuelekeza.
No.
Yaani unang'aa bwana.
Kweli kaka.
Umeona?
Da kweli kaka. Da kaka, hapa siwezi ukanisaidia kama ka mfuko au kabegi fulani hivi nikahifadhia nguo. Nguo zangu ziko wapi kaka?
Nguo? Ah, nguo zako nimeona chafu chafu, nimeenda kuzipiga moto mimi ndugu.
Ah, umezipiga moto?
Sasa miguu michafu uko nayo nini?
Ah, kaka umezipigaje moto nguo zangu sasa?
Eva, mwanangu nimechoka. Tumezurula mno. Hebu turudi nyumbani mwanangu, tutamtafuta siku nyingine.
Najua mama umechoka, lakini tungeenda tukamalizia kule juu, labda tunaweza tukabahatika.
Najua ni jinsi gani unavyoumia, nafahamu. Lakini mwanangu, hatuwezi kumtafuta mtu hivi kwamba tujiamulie kwenda huku kwenda huku kwenda huku. Tunaendelea kutafuta kidogo kidogo, hatimaye tutakutana naye tu. Na kama tushajua kwamba anaishi mtaa huu, ipo siku mwanangu, milima haikutani, binadamu hukutana. Wewe ulitegemea kama utamuona? Ulitegemea, lakini hatimaye Mungu kakuonyesha kwamba kakako yupo hai. Hivyo lazima tuwe na subra kidogo mwanangu, sawa? Hebu angalia toka asubuhi tunazunguka, hatujakunywa hata kikombe cha chai.
Sawa. Lakini niahidi kama kesho tutaendelea kumtafuta.
Na kuahidi, nishakwambia mwanangu, niko na wewe bega kwa bega, siwezi kukuacha. Sawa?
Unajua ndugu yangu Kwisa, jana ulinachanjia pata kidogo kuhusu zile nguo. Maana pale nilikutania tu kuambia nimezipiga moto, lakini uliwaka sio poa, meno alikutoka hivi, misuli ya shingo imeukamaa kama na fangasi. Hivi una siri gani katika zile nguo?
Kaka, kwenye zile nguo hamna siri yoyote yani. Hazina siri yoyote.
Hasa kwa nini uliwaka vile?
Yaani kaka, unajua kwanza jana mimi ulinivuruga. Unajua maana ulinichanganya. Yaani ulivyoniambia tu eti nguo zako nimezichoma moto. Ah! Yaani kaka, akili zangu ulizihamisha balaa. Yaani ulizihamisha na uenda kama kweli ungekuwa umezichoma moto zile nguo zangu. Kaka, mimi na wewe ndugu ulikuwa nakata kamba. Yaani sikufichi, nipo serious ndugu, mimi na ulikuwa nakata kamba. Yaani ujamaa pale ni kwa sina tena mimi na wewe.
Ha, lakini Kwisa, zile nguo za uchokola tu zile. Kuhusu nguo, mimi naweza nikakupa nguo kama hizi tena hata pea 4. Hasa unathamini nguo zile kuliko ujamaa wangu mimi na wewe?
Kaka, wewe ndo unayesema kwamba zile nguo ni za chokola, lakini mimi zile nguo kwangu hujui zina thamani gani. Hujui zina umuhimu gani kwangu zile nguo. Hujui zina kazi gani zile nguo. Kwa hiyo kwanza hata ningependa hilo jina lenye la chokola uishie hapo hapo kuliita. Alafu nikupe mfano kidogo ndugu yangu. Kwa mfano muuza mkaa anatoka kwake tu fresh, lakini akifika kazini kwake lazima abadilishe nguo. Avae nguo zake chafu chafu, ili aanze kufanya biashara yake. Kwa hata kuniambia na yule pale ni nguo za chokola kwa sababu anavaa nguo chafu. Kwa kakangu mimi naona kama tungeachana na mambo na atakuumiza kichwa.
Kweli naona mambo tutafika mbali, tuachane nayo. Ah, yaani udugu ufe kisa nguo.
Na sio utani, yani sio utani, yani hicho kitu ni serious.
Basi.
Yaani ulinivuruga yani.
Tuache ndugu yangu, tuache. Sasa sikia, mimi ndugu yangu leo nipo mamba. Yaani nipo mamba kweli kweli ninavyokuambia. Hapa na kibuku hiki. Unakumbuka kuna siku jana tulienda kununua samaki pale bondeni kwa mabonge bonge ule?
Ah, pale chini mpaka wananiambia bwana nikiwa nakuagiza dagaa watu wanakuja hapa.
Pale pale.
Ndio.
Kachukue dagaa mchele fungu moja.
Ah, fungu moja.
Fungu moja tu linatosha. Tukipika mchuzi unakuwa asubuhi tunalizimua tu. Tunaamka nalo.
Kaka nimeusha sana. Sasa kaka, hapa sijaelewa, yani umenisema tunakuja kuunga mchuzi. Hujanipa hela ya nyanya.
Kachukua fungu. Ndugu yangu, ndio maana nimekwambia hapa nipo mamba. Tena nipo mamba kweli kweli. Kwa maana hapo wenyewe unaenda kununua dagaa mchele au hata ila unga sina. Ila tutapata. Muda bado tutapata, usijali.
Kaka, lakini mimi nilikwambia. Yaani ili jambo tena kila siku nilikuwa naongea na wewe kwamba ungeniacha basi na mimi niwe napambana, yani tu tunapambana wote. Lakini wewe ukaniaminisha kwamba oh, wewe niache nitapambana mwenyewe sio hivi na hivi, kwa sababu mimi nilijua huko lazima atakuja kutokeza. Haya, kama hivi wewe leo una hela dagaa tu, tunakuja hapa tunakula dagaa tu. Mimi labda ningesave kwa sababu na mimi nahangaika, wewe unahangaika kuona mimi ningesave bwana, una hela dagaa basi ngoja mimi nisave hivi.
Kwisa, mimi nishavaa kiatu chako. Sawa eh? Na yote ambayo nilikwambia yote hapo serious.
Tuishi wote, tutaishi kwa furaha na amani tu kama hii ambayo tunaipata sasa hivi, tunafurahi tunacheka. Sio kwa maana nilivyokuambia kanunue dagaa ndo sina hela kabisa, sitapata hela, hapana. Mimi jana nilibeba mchanga bondeni kule kwa Majuma. Kwa hapa ni kitendo cha kwenda tu kuchukua hela, turudi na zaga zingine tunapika ugali tunakula.
Ah, basi sawa basi kaka. Ngoja basi mimi niende hapo.
Na unakumbuka nilikwambia nakuwa, yaani mimi nitakuwa pamoja na wewe. Sitakutupa. Tutaishi kwa furaha kama hivyo tunavyoishi kila siku hivi.
Ah, sawa. Kwa hiyo hapa dagaa atie pilipili.
Ah. Pilipili unakula peke yako?
Ah, mwesi lake pilipili ujue.
Ah, useke pilipili.
Basi sawa basi ndugu yangu, nakuja sasa hivi.
Poa poa. Poa.
Samahani kakaangu kwa kukusimamisha. Mambo kwanza.
Poa dada yangu, mzima?
Mi mzima. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kwisa.
Kwisa. Jina zuri rafiki yangu. Samahani kwa usumbufu lakini. Kwani huku unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda hapo senta kuchukua samaki.
Unaenda kuchukua samaki? Unaenda kuchukua samaki gani?
Naenda kuchukua samaki tu. Kwani vipi dadangu?
Mimi hapa niliagizwa dagaa samaki wale wakubwa kubwa wale wa mchuzi. Kwa mimi bahati mbaya nimejisahau nikaona dagaa mchele. Nilikuwa nataka kama unaenda kununua dagaa mchele unipe hilo buku nikuachia hapa mimi nikanunue hao samaki wa kawaida, maanake nyumbani wakali.
Kwani hao samaki gani?
Nimenunua samaki wa mchele badala ya kununua wale wakubwa wakubwa kwa ajili ya mchuzi.
Dagaa mchele hao? Ni fungu moja hilo?
Fungu moja.
Hujaweka pilipili?
Sijaweka kitu.
Dada yangu ni kama una bahati.
Shukuru, yani hapa ni unao unataka hawa?
Yaani una bahati kinoma. Kwa sababu mimi mwenyewe natoka nyumbani samaki niliyoagizwa ndo hao hao.
Ise kangu nisaidie.
Yaani hapo dadangu ungekosea ungeweka tu pilipili. Basi.
Aise, nashukuru sana kukutana na mtu kama wewe. Alafu inaonekana mkarimu sana.
Yaani hapo haina budi tu dadangu. Itabidi tu nikusaidie basi. Ila pole.
Asante kakaangu kwa kunisaidia.
Sasa.
Samahani. Kwisa, eti unaishi wapi vile?
Mimi
Unaishi wapi?
nakaa mitaa ya hapa. Umeliona ile gorofa lile?
Lile.
Lile juu pale. Kwa chini. Lile pale tu juu kwa chini yake tu pale.
Ile nyumba yenye bati ya blue pembeni kwa kina Asia pale.
Kumbe ni mwenyeji mtaa huu eh?
Asia namjua rafiki yangu yule.
Basi mimi kwao tu pale kwa pembeni hapa mimi nyumbani kwetu.
Da, basi mimi naomba kama hutojali kesho nije nikutembelee.
Unitembelee? Dadangu unajua unanishangaza. Kwa sababu hii sura ndo kwanza naiona leo. Alafu unaniambia sijui mtaa huu ni mwenyeji mwenyeji, na mimi sana sana nashindaga sana hapa. Unaambia nataka uje nitembelee yani.
Kuwa na amani, tunakuja kukutembelea. Nimekupenda kwa sababu umenikarimu. Sio mbaya nikija kukutembelea. Yaani kwa sababu mimi nilikuwa naogopa hizo dagaa ujue, afu sina kitu. Na kurudisha kule nilikuwa naogopa. Kwa hiyo umenikarimu sana. Nashukuru.
Basi sawa dadangu, basi haina shida.
Basi nitakuja.
Kwa hiyo utakuja kunitembelea. Basi sawa dadangu, hamna shida.
Haya, kwa hiyo unarudi au?
Sasa kumbe samaki nishapata tena. Nishajisahau yani.
Haya, bye. Umeniambia unaita Kwisa?
Sawa. Kwisa.
Haya, kwa heri Kwisa.
Sawa dadangu.
Haya.
Bwana kaka. Yaani bado unaota ndoto zako za mchana? Mchana unaota. Pete imefanyaje? Ah! Tutaona kwa pressure kaka. Nini sasa?
Odi. Odi.
Karibu tupo huku. Nani?
Ah.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Nimewaita nikaamua tu nifungue geti niingie mwenyewe.
Ah, tulikuwa huku nyuma, tumepumzika, si unajua tena. Karibu.
Asante.
Kaa chini. Karibu ukae, karibu ukae.
Mimi chini hata sikai kwa sababu nimetembea umbali mrefu sana. Ya hivyo nina kiu sana, kwa hiyo naomba mnisaidie maji ninywe kwanza.
Kwanza pole sana. Pole sana kwa kutembea.
Asante.
Kamlete maji. Si mgeni wako? Kamchukulie maji. Si mgeni wako?
Sawa, mchukulie.
Sawa.
Karibu sana bwana.
Sasa inaonekana
Yaani huyo anakaa na mimi. Mimi ndo ndugu yake.
kumbe.
Yaani mimi ndo ndugu yake. Dam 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 tupo wote siku zote.
Nimeona mna utani.
Ah sana. Karibu sana bwana.
Ah, ndugu yangu.